Mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Mtazamaji, tumekuandalia taarifa nyingi hapa katika sehemu ya pili, sehemu ya mahojiano hii leo. Tunaye mwaniaji wa urais ambaye ni Nixon Kukubo, ni mwaniaji huria mtazamaji, akiwa na mgombea mwenza wake wa Kambo Kambo. Tutaweza kuzungumza nao katika sehemu ya majadiliano, ikisemekana kwamba wameondolewa kwenye orodha ya watakaowania urais. Watatuambia ni nini hasa imesababisha hayo na ni hatua ipi wanayopania kuchukua. Jina langu ni Mary Kilobi, karibu kwa taarifa. Muungano wa kutetea maslahi ya madaktari humu nchini KMPDU sasa umetoa makataa ya majuma 2 kwa serikali kukamilisha mazungumzo yanayohusu mkataba wa makubaliano, la sivyo waandae mgomo tena. Muungano huo umedai njama ya serikali kuhujumu mazungumzo hayo licha ya kwamba madaktari wamekuwa wakionyesha nia nzuri kwa kuwa na subra kwenye azma ya kuafikia mkataba huo miezi 7 baada ya kusitisha mgomo wao wa siku 100.
We know that we had signed an addendum to the return to work formula that were extending the deadlines. Some of those deadlines come to an end tomorrow. The other deadline comes to an end on the 3rd of June. We are hopeful and we want to put this country on notice that if we act in the best interest of the public and in the best interest of healthcare, that the next 1 week is enough to conclude all these issues. We have been meeting day and night, and we want to, of course, also convey our gratitude to part of the teams that have been engaging from the government side, because it's been very vigorous. Up to late last night, we were actually still meeting under the chairmanship of Mr. Haga from the LSK. And we know that we've made significant, significant, significant progress. So far, we are waiting for a letter of no objection from the SRC. The SRC is already aware. We hope that can be done by Monday. But we also want to tell the government that the progress has been painfully slow.
Na sisi kama chama muungano wa madaktari tumesema tumevumilia vya kutosha, na wakati umefika ile tunamwambia ang'atuke katika hiyo ofisi, kwa sababu yeye anasumbua madaktari kabisa, kwa sababu yeye ni kama kuna njama ya kuincite madaktari kugoma. President akipeana directive mishahara ilipwe yote, yeye anaenda ambia madaktari, nyinyi hamlipwi, nyinyi hakuna pesa yenu hapa. Tukikubali tubadilishe jina ya ile allowance inaitwa emergency call allowance, vile tulikubaliana tukabadilisha tukaita doctors allowance. Yeye akifika pale anakataa, anaanza kuandika mabarua pale kwa SRC akisema hapana, badilisha hiyo. Hiyo mkibadilisha pia italeta shida.
Wafanyabiashara mjini Homa Bay wanakadiria hasara kufuatia mkasa wa moto ambao uliteketeza mali ya thamani ya mamilioni ya pesa. Moto huo wa usiku wa kuamkia jana ama kuamkia leo umeteketeza maduka ya biashara, huku baadhi ya wafanyabiashara wakielekeza kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti kwa kukosa vifaa madhubuti vya kukabiliana na mikasa.
Wafanyabiashara katika mji wa Homa Bay walipigwa na butwaa wasijue la kufanya baada ya moto kuteketeza maduka na vibanda katika soko hili mwendo wa saa 9 usiku wa kuamkia leo. Moto huo uliharibu jengo bila ya kusaza chochote.
Mimi nilikuwa na samaki trafu mbili ya shilingi 12,000. Jiko yangu imeenda jiko mbili. Karaya imeenda karaya mbili. Kibanda imeungua. Nimepoteza kila kitu.
Wafanyabiashara waliojawa na ghadhabu pamoja na majonzi walieleza kwa hamaki jinsi mkasa huo ulivyosababisha hasara kubwa, pigo ambalo litaathiri hata ukusanyaji wa mapato ya kaunti hiyo.
Nimepoteza a lot of mali, almost 3 million na kadhalika. Sasa sijui nianze na wapi. Sasa langu yangu ningeomba serikali ya county na serikali ya national government aone vile anaweza kusaidia sisi watu wa Homa Bay.
Wakazi hao walielekeza kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti ya Homa Bay wakidai kuwa ilikuwa imewatelekeza na kutowekeza katika ununuzi wa vifaa vya kukabiliana na mikasa ya moto. Walidai kuwa kaunti hiyo haina gari la zima moto.
This is the bedrock of Homa Bay County. Not even a working leader in the county government has visited the site.
It is not possible to To have a whole county government, a whole county government without a fire extinguisher.
Hadi kufikia sasa chanzo cha moto huo hakijajulikana, huku uchunguzi wa polisi ukiwa bado unaendelea. Willy Lusige, KTN News.
Viongozi kutoka kaunti ya Isiolo wanailaumu serikali kuu kwa kutelekeza eneo hilo kufuatia mauaji ya hivi punde ambapo wafugaji wanane waliuawa na wengine wanne kujeruhiwa vibaya. Wakiongozwa na mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti hiyo Abdul Bahari, viongozi hao wamesema serikali kuu imeendelea kuwabagua watu wa jamii hiyo.
Wavamizi wasiopungua 100 wanaoaminika kutoka jamii ya Warendile wanasemekana kuwavamia wenzao kutoka jamii ya Waborana katika kijiji cha Komu, eneo la Merti, kaunti ya Isiolo, na kuiba mifugo zaidi ya 4,000 wakiwemo mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia.
Sisi naonekana tunaachiwa sisi hasa wafugaji tuendelee kumalizana katika sehemu zote. Nasema hivyo kwa sababu miaka mbili iliyopita serikali walichukua mabunduki zetu za Isiolo County zote, na wakati huo huo wanapeana bunduki katika ile group zingine ambaye sisi tunazozana mara kwa mara.
The government takes very stern action against people who are responsible to make sure that they are arrested, they are charged in court of law, and whatever the law says is taken. If it's passing even a death sentence against them, that is what will deter these guys from continuing this kind of things.
Mauaji haya ndiyo ya punde zaidi baada ya tukio jingine kufanyika mnamo mwezi Machi ambapo watu wasiopungua 10 waliuawa kufuatia mzozo wa maeneo ya kuwalisha mifugo.
Vile tuko sasa hivi ni wakati wa ukame. Wale wengine ambao wamebaki katika wafugaji, wale wengine ambao wamebaki katika sehemu hiyo wametoroka, na mahali ile wametorokea ni mahali ya kifo tu, kwa sababu mifugo yao wataendelea kufa kwa sababu sehemu hizi zile wanatorokea hakuna malisho yoyote. Mwaka huu huu mwezi wa 3 katika sehemu hiyo hiyo watu 9 waliuawa pia na wajambazi kama hawa ambao ni wakora, wanajulikana mahali wanatoka, na nashangaa kule wanatoka hakuna serikali ama nini.
Mbali na kutaka uchunguzi ufanyike haraka na mifugo irejeshwe, viongozi hao walifafanua kwamba tatizo kuu katika kaunti ya Isiolo ni ukosefu wa lishe na sehemu mwafaka za kuwalisha mifugo wao, hali ambayo huchangiwa zaidi na ukame ambao umekuwa ukishamiri katika eneo hilo.
So we don't want our people to lose their lives and also their properties. The animals which has already been taken, we need immediate action so that our neighbors should just return them to them. Because that one has got economic impact for our own community who are actually the pastoralist.
When such incidents happen in other places or other counties, you will hear intervention even from the highest offices, including even the presidency and the minister himself. But for a long time now, every time such things happen in Isiolo, you never hear even a word of condolences. So the question in our mind is, are we not Kenyans?
Ingawa idadi ya waliofariki ni 8, polisi wamesema huenda idadi hiyo ikapanda pindi watakapopata taarifa kamili. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni mtoto wa chifu aliyepigwa risasi tumboni. Kwa sasa majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Merti. Shadrack Miti, KTN News.
Viongozi wa chama cha Jubilee kutoka maeneo ya Bonde la Ufa wanakutana katika hoteli ya Bogoria kwa sasa. Ni mkutano ambao unajumuisha wanasiasa wa Jubilee ambao walishinda kwenye zoezi la mchujo wa vyama. Ripoti zinaarifu kwamba mada kuu kwenye mkutano huo ni mbinu za kuzindua mikakati ya kufanya kampeni kabambe ili kuwapiku wale ambao watakaowania viti kama vile wagombeaji huru. Viongozi hao zaidi ya 70 walidokeza kwamba wataandaa mkutano wa hadhara ambapo watatangaza ratiba kamili ya kampeni zao.
As you are aware, Rift Valley is Jubilee, and these are the nominees for the various positions from governor, senator, women reps, and members of parliament from the entire region to discuss A number of issues, emerging issues, political environment within our region, matters of unity of our community, and preparation for the next election. The meeting is midway. We're still having a number of issues on the agenda. But suffice to say that we are discussing issues of unity, interest of our community, interest of the region, and the political environment, as it were. The resolutions of this meeting will be shared publicly in a major political function that we are going to undertake in the next 1 week in a venue and a date that we will be able to communicate. So basically that is what we have to share as at now. But present are leaders from all the way from Narok, Bomet, Kericho, Nakuru, Baringo, Nandi, Uasin Gishu, West Pokot, Elgeyo Marakwet, and Trans Nzoia, and Mount Elgon. So we are excited about the meeting, but as I indicated, we will be sharing the resolutions of this meeting in a major political function.
Baadhi ya viongozi wa Kimasai sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kumfuta kazi waziri wa usalama Joseph Nkaissery kwa kile ambacho wanadai kwamba ni utumizi mbaya wa mamlaka na siasa za mgawanyiko miongoni mwa watu wa jamii hiyo. Mtazamaji, shinikizo hili dhidi ya waziri Nkaissery limeonekana kushamiri zaidi baada ya zoezi la kura ya mchujo wa vyama, huku sasa mbunge wa Kajiado Magharibi Moses Sakuda akitaka tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa NCIC kumchunguza Nkaissery. Sakuda pia anamlaumu Nkaissery kwa kuingilia uteuzi wa maafisa wa utawala. Hisia sawia na hizi zimetolewa na seneta wa Kajiado Peter Mositet.
Umeona jana Koris anasema nini juu ya Nkaissery? Umeona Lenku anasema nini juu ya Nkaissery? Unaona Mositet anasema nini juu ya Nkaissery? Unaona Ntutu anasema nini juu ya Nkaissery? Unaona akina Lelelit, Samburu, akina Matthew Lempurkel wanasema nini juu ya Nkaissery? Amekuwa mtu wa kutuvuruga, kutuchanganya, kutukoroga na sio kutuweka pamoja. And in Kenya today, hata I'm calling upon the National Cohesion Commission to investigate matamshi ya Nkaissery. Mchana ni mtu msafi, anaongea mzuri, usiku anaenda kukorogana na mambo ya clanism, mambo ya saa hii, and I can be quoted. Nkaissery is not supporting Ole Lenku for governor. Nkaissery is supporting Nkedianye arudi kuwa governor wa Kajiado. And you can take that word to the bank. Hiyo ndio Ole Sakuda amesema.
Na iko watu wengine wakora wa CORD usiku anaongea anasengenyana, nasema Nkaissery usiku ako na CORD, alafu mchana ako Jubilee. Hiyo washindwe, washindwe kabisa.
Seneta wa Baringo Gideon Moi hii leo amehudhuria hafla ya uzinduzi wa azma ya Maina Njenga kuwania kiti cha useneta wa Laikipia kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mwenyekiti huyo wa KANU amehudhuria hafla hiyo ya Laikipia siku moja baada ya kufanya msururu wa mikutano katika eneo la North Horr, kaunti ya Marsabit.
Wewe hapana nani? Sisi wote wanadamu, Mungu ndio mwenyewe. Hii ingine unasema oh. Wachia nani? Tunatafuta kiongozi ambaye anajali maslahi ya yule mnyonge. Na nimeona akiwa Nairobi, akiwa Kajiado, akiwa wapi, maslahi yake tu ni kuchunga ule amekula ama hajakula. Ni kweli Rongo? Tafadhalini, tafadhalini mumpatie sasa ile aende kisheria, aendelee kuchunga nyinyi. So tunaomba huyu na wale wamesimama kwa chama cha KANU, vile tumekuja leo, Tafadhalini, tafadhalini mfanye nini? Mweke ndani. Mweke wapi? Ndani. Mweke wapi? Ndani. Mweke wapi?
Na kiti yangu kwenye Senate nimeachia Maina Njenga na senator wakae kwa Senate. Kwa hivyo mtaweka Maina Njenga akae huko huko. Na mimi ninataka kuambia kwa nini ninamuunga mkono. Tukipatanga shida wa Samburu, hata wale ambao wanaishi Laikipia, Maina Njenga amesimama na sisi na tunamshukuru sana. Tana Maraneja amesimama na sisi na tunamshukuru. Na tunasema hivi, wakati wa sisi pastoralists na watu ya hii Rift Valley tumekuwa tukidanganywa ati tunabebwa huko huko, ati tuko Rift Valley. Sisi tuko Rift Valley na huyu chairman wetu.
Wakati kura ikikuja mwezi ya 8 tarehe 8, tuchague Maina Njenga kuwe senator ya Laikipia County kwa sababu ya kitu kimoja tu. Moja, vile mimi naona, one thing only, moja, kubadilisha maisha yenyu. Kazi ya Maina Njenga kubadilisha maisha yenyu, ikuwe safi, ikuwe bora.
Na mtazamaji, ni mkutano ambao unaendelea huko Laikipia, na basi nitakupeleka moja kwa moja. Naarifiwa kwamba Naisula Lesuuda ndiye anayeongea sasa, tupate kusikia yale ambayo yanaendelea huko Laikipia.
Maina Njenga. Maina Njenga alikuja Samburu during our KANU launch. Na nikamwambia nitawacha siasa yangu nikuje pia nikushike mkono ili ukalie ile kiti yangu ya Senate yenye mimi nitawacha nikienda National Assembly. Na nĩndaigua mũramwĩta atĩrĩrĩ Kamunya. Mũramwĩta atĩa? Kamunya nĩ kwĩra atĩa? Aramunya Kamunya aka, si ndio? Si ndio? Na ningependa kukuomba Senator, ukiingia, watu wa Laikipia County tumewaona hapa, ni cosmopolitan. Iko wa Turkana, iko wa Pokot, iko wa Samburu, iko wa Masai, iko wa Kikuyu. Tunajua yule ambayo atachagua na kushikanisha wote bila ubaguzi ni Maina Njenga. Tunakuomba ukiwa senator, ukisikia Wasamburu wanalia pale, kimbia, kwa sababu watakuwa watu wako na watakupatia kura. Na hiyo unajo kwa Masai wote ene. Mara kesho moji kari ukinkanja kesho maya nyanga. Ya. Maisha na baroti kura hamuki yolajo yo shakene kunta kanana kuloto wana lenyana nana potokiyo ikitila Laikipia. Maisho, mimi nakuombea kura kwa wakaaji wetu ambao wako Laikipia, na wakikupatia na wewe uwabebe na uwashike kama watu wako wa Pokot wote, watu wote ambao wako Laikipia, tunajua utawashikanisha uwabebe vile umebeba vijana wako. Kile ningeomba pia watu wa Laikipia na watu wa Kenya yote, tufanye siasa ya amani, kwa sababu baada ya kura mwezi wa 8 Kenya itakuwa moja na itabaki moja. Vile tumeimba hapa tutabaki hivyo.
Wapi makofi?
Ningependa kuwaomba tufanye siasa na wenzetu wale wa CORD, siasa ya chuki, siasa ya kutugawagawa tumekataa. Tumefanya nini?
Ate what?
Tuambie washindwe, washindwe kabisa. Sisi tunasimamia ukweli, tunasimamia haki. Tumemuona rais wetu ako huko G7. Nimemwona TV nne. Ulimuona? Amesimama na kina Trump na kina nani, ako leader huko huko juu. Ama mliona aje? Tumrudishe rais wetu Uhuru akuje atusaidie kazi. Na ya mwisho, wale wanasema Maina Njenga hatoshi, ati wewe sijui alikuanga akakuanga, si hata wetu walikuanga na wakaenda huko wakarudi wakasamehewa. Si ilikuwa hivyo? Ati ilikuwa itakuwa. Mimi ni mtoto wa bishop, baba yangu is an Anglican bishop, na tunajua hayo yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na ya pili ni ya raia. Raia wakisema ni Maina Njenga, nani mwingine atakataa? Nani mwingine? Kwa hivyo wale opponents wako wanatumia hiyo Kiswahili hapa, tumewaambia wafanye nini? Washindwe. Watu wakubaliwe wachague their leaders, kwa sababu nyinyi ndio mnajua yule mtu ambaye ataweza kuwabeba. Mambo ya mtu kuja kutuchagulia viongozi ati tu anapanga huko mbele, si hata tuombe Mungu atufikishe mbele, ama namna gani? Hawezi kuja kutupanga panga hapa. Sisi tunaombea Gideon Mwenyezi Mungu, sisi tutatembea na yeye. Safari imeanza wapi? Imeanza wapi? Alafu iende Samburu, alafu iende Marsabit, alafu iende like Lamu, iende wapi? Mpaka tuingie huko ndani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, haya, haya. Hebu niinulie mkono, niinulie mkono, niinulie mkono. Haya, nataka niwabariki katika jina la Yesu Kristo, niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Wakati wa sasa ninamuita Senator wa Laikipia County, anaitwa Senator John Maina Njenga Kamunya. Na sasa mumeshapewa kila kitu na imeingia kwenye masikio.
Nisipopeana hii salamu nitapigwa na watu wa Samburu. Ninawaletea salamu ya mgombeaji wetu wa KANU, gavana wa Samburu.
Na mtazamaji, ni mkutano wa chama cha KANU ambao unaendelea huko Laikipia, na aliyekuwa akizungumza ni Naisula Lesuuda ambaye ni seneta mteule na aliasi Jubilee, mtazamaji, na kuweza kujiunga na chama cha KANU na kwa sasa anawania ubunge wa Samburu Magharibi. Tukiendelea na taarifa zetu, mtazamaji, mgombea kiti cha ugavana kwa tikiti ya DP kaunti ya Nyeri Patrick Maina Kairu amezindua rasmi manifesto yake katika sherehe iliyojaa mbwembwe. Manifesto yake imeangazia ajenda tatu kuu ikiwemo ufanisi wa miundo msingi, ukuzaji uchumi na kuzingatia maslahi ya vijana, kina mama na wale ambao wanaishi na ulemavu. Kairu hivi majuzi alimtangaza Njeri Muhara kuwa mgombea mwenza wake. Wawili hao ndio wa kwanza kuzindua manifesto ndani ya kaunti ya Nyeri. Patrick Maina aliye na umri wa miaka 36 ni miongoni mwa wawaniaji wa ugavana walio na umri mdogo zaidi.
DP na DP moja na haki.
Welcome, welcome, Governor. Our manifesto, as will be articulated by Governor Patrick Munene Kairu, is a bold plan. It will be an all-inclusive government that will look at all the three pillars as he will clearly articulate now. Governor Kairu has a special space for women, and he has shown this by first nominating me as his deputy.
I, Patrick Maina Munene Kairu, vying for governor of Nyeri County, am by de facto a youth, number one. And by God's grace, if you stand with me and elect me on the 8th of August this year, I will be among the youngest governors in the great Republic of Kenya. Our youth need representation. In our county government, out of the 10 executive positions, we have reserved 4 positions for youth who shall be persons below the age of 35. We are going to create the County Economic Advisory Board. It consists and it is a constitutional body which is mandated that every county government is supposed to create. And these people are supposed to advise the governor on the day-to-day activities of the economy of that county.
Again, of the 10 members, 4 of them shall be youth, women, and persons with disabilities.
Mtazamaji, kampeni zinapotarajiwa kuanza rasmi siku ya Jumapili, vifaa 170 vya kurekodi, maafisa wa polisi na wale wa mashtaka 105 sasa wamepokea mafunzo rasmi tayari kukabiliana na visa vya matamshi ya chuki na uchochezi na haswa kutoka kwa wanasiasa.
Milango ya kuanza kampeni rasmi inapotarajiwa kufunguliwa siku ya Jumapili, wembe wa kukabiliana na wanasiasa watakaotumia ndimi zao kuchochea sasa umezinduliwa. Jukumu litakalohusisha afisi ya mashtaka ya umma, idara ya upelelezi, mahakama na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC.
No office is worth the life of a Kenyan.
So our officers are properly sensitized. Our officers have been given instructions, one of which is establishment of joint command centers across all the 47 counties.
Awali kesi nyingi zinazohusiana na matamshi ya chuki zimetupiliwa mbali kufuatia ukosefu wa ushahidi wa kutosha, lakini kulingana na washikadau hao, maafisa wa polisi wamekabidhiwa vifaa vya kutosha kurekodi, kinyume na mbeleni ambapo tume hiyo imetegemea ushahidi wa rekodi kutoka kwa wanahabari. Wapenzi wa mitandao kuchochea kadhalika hawatasazwa.
The trouble is when they go back to the ethnic languages. And we'll be watching. That I must assure everybody. At the DCI, we have a secretariat that will be closely monitoring, working closely with NCIC, the happenings on 24-hour basis.
We are working closely with the Office of the Director of Public Prosecution to ensure that offenders are prosecuted.
Vyombo vya habari vile vile vimetahadharishwa.
I require them to put the 7-second broadcast delay mechanism in airing live event.
Changamoto sasa ni kwa washikadau hawa kukabiliana na wanasiasa watakaokuwa wakizunguka kwenye pembe za maeneo bunge yote 290 nchini. Cecily Wakesho, KTN News, Dira ya Wiki.
Na baadhi ya wanafunzi wa chuo cha mafunzo ya walimu cha Kigumo wanaendelea kupokea matibabu baada ya basi walimokuwa kuhusika kwenye ajali ya barabarani. Basi hilo lilikuwa linawasafirisha wanafunzi hao kutoka kwenye tamasha za utamaduni na utalii katika kaunti ya Nyeri. Na kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Ronald Ngacha, bango kubwa la chuma lilianguka kutoka kwenye gari lililokuwa mbele ya basi hilo, hali iliyomkanganya dereva aliyepoteza mwelekeo. Majeruhi walikimbizwa hadi hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyeri wanakoendelea kupokea matibabu. Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi.
Naongea na nani? We knew the first lot of students had gone, about 50, and then another 13 were scheduled to go. It is on the second trip that this thing happened. We were called. We came with other officers, including the finance officer and other people. We met surely that an accident has happened. But the driver was still, he was not hurt so much. He was telling us that he was obstructed by a flying kind of signboard, metallic, which was big enough. And as he tried to run away from it, the bus lost control. And that's how he got the accident. So at that point, we checked on the injuries, the people who required hospital attention. We were able to use both the public and tutors' cars and other personal vehicles. And we were able to put the students who were injured to the PGH.
Na mtazamaji, tukielekea nchini Tanzania, makadirio ya bajeti ya takriban shilingi bilioni 11 za Kenya kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka mpya wa fedha wa 2017-2018 yamesomwa mbele ya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, huku nchi wanachama zikinyoshewa kidole cha lawama kwa uchangiaji hafifu. Makadirio hayo ya bajeti yatapitishwa mara baada ya kujadiliwa na bunge hilo ambalo linaendelea mjini Arusha nchini Tanzania. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka Arusha nchini Tanzania.
Jumuiya ya Afrika Mashariki inaukaribisha mwaka mpya wa fedha 2017-2018.
Thank you very much.
Julius Maganda kwa zaidi ya saa 2 amesoma kila kurasa ya makadirio kabla ya kuweka bayana kiasi cha bajeti kitakachoitosha jumuiya kwa kipindi chote kijacho cha mwaka mpya wa fedha.
The East African Community requested the budget amounting to 110 million 130,183 United States dollars.
Kiasi kikubwa cha zaidi ya dola za Marekani milioni 60 itakuwa ni kwa ajili ya sekretarieti ya jumuiya na kiasi kinachosalia kitaboresha miradi maalum ya jumuiya.
Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki ambayo makao yake makuu iko Zanzibar, na yenyewe vile vile safari hii imeweza kupata pesa ya kuweza kujiendesha na kuweza kuja na programu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba Kiswahili vile vile kinapata nafasi ya kukua na kutumika katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mwaka wa fedha unaomalizika, kiasi cha zaidi ya dola za Marekani milioni 101 ziliidhinishwa. Hata hivyo, Katibu Mkuu Liberat Mfumukeko alikuwa na hoja ya kujibu ya namna fedha hizo zilivyotumika. Kwa mwaka mpya wa fedha 2017-2018, bajeti bado inakabiliwa na changamoto kadhaa.
The current budget has been depleted in the reserve. The reserves have been depleted. They were actually used to finance some programs in this current year. And the reason are known to the public because we've been grappling with the issue of remittances from partner states. So these reserves have been used and it has over been drawn.
Chemsha bongo si kiasi gani cha fedha ya bajeti kitapatikana au kimepatikana, bali wapi kiasi hicho cha fedha kitatumika. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Rajab Hassan akiwa nchini Tanzania, ni wakati wa kupata mapumziko mafupi na kisha nitarejea mgeni wetu kwenye studio ama wageni wangu kwenye studio wakiwa ni mwaniaji wa urais kwa tiketi huru ambaye ni Nixon Kukubo akiwa na Wakambo Kambo ambaye ni mgombea mwenza wake. Mtazamaji, wataweza kutueleza zaidi kuhusiana na madai kwamba wameondolewa kwenye orodha ya wawaniaji wa urais. Watatuambia ni hatua gani ambao wamechukua, iwapo watasalia kwenye kinyang'anyiro ama wataachana na mambo haya. Hayo yote mtazamaji.